I just want you to think through this.
Nataka ufikirie mambo haya,
I know you look at it from a very, very spiritual point of view.
alafu iangalie katika hali ya kiroho.
But there's a guy, a young man who was named Isaac.
Kuna kijana mdogo ambaye aliyekuwa anaitwa Isaac.
And maybe at the age of 7 or 8 or 10,
Katika miaka 7, 8 ama 10,
his dad told him, "Let's go and sacrifice to God."
babake akamwambia acha tukaende tukatoe sadaka kwa Mungu.
So he gave him the firewood to carry.
Akampatia kuni akapata kubeba.
And so they started the journey.
Wakaanza kutembea.
But along the way, Isaac must have noticed
Lakini walipokuwa wanatembea, Isaka akagundua, lazima wawe aligundua
that we've been through this journey several times.
tumetembea safari hii kwa muda.
But almost always, not always, almost every time we walk through this journey,
Kila wakati tukienda kutoa sadaka,
there is a third thing that is missing today.
kuna kitu ambao huwa tunabeba na leo hakiko.
He's using